Mingi.
Salamu enyi watoto wazuri.
Leo tunataka hadithi ya kisa cha ukweli.
Ninyi mnataka hadithi?
Ndiyo.
Ilitokea siku moja baba yenu alikuwa pete ya mamlaka. Kwa kuwa alistahili
Pete ya mamlaka ya himaya yetu. Nahitaji ulinzi katika familia yangu.
Pete hiyo yenye uumbaji na nguvu juu yake ilitii katika mkono wa baba yenu. Hatimaye baba yenu akawa kiongozi wa himaya hii, akamiliki na kudhibiti koo zote zote.
Pete ya mamlaka ya himaya yetu. Nahitaji nipeleke sehemu ya mbali sana. Hii ndio neema ya mamlaka. Hakika nitailinda kizazi hadi kizazi. Sitoruhusu ipotee kabisa. Asante. Asante.
Na hivyo je,
Stahili anatakiwa aweje ili pete iweze kumtii?
Hilo swali nitaka kuuliza mimi.
Sikilizeni. Pete hii yenye mamlaka na hekima ya utambuzi humtaka imtakaye. Unaweza kuwa wewe, wewe au wewe. Kwa elimu.
Na nyinyi kuuliza uliza tu.
Tasha, kuwa na heshima, sisi ni dada zako.
Sikujua kama mimi nitafika huko.
Mimi mjumbe nimekuja hapa. Nimepata bwana salamu, nasikia unaniita. Ndio nimekuja hapa.
Maelezo yaliyokuwepo hapa kijana wangu, kuna watu wamekuja kukulalamikia hapa kuhusu ulichukua pesa yao, na kama ulichukua pesa yao, kwa nini hautaki kuwapa pesa yao?
Mimi kweli nadaiwa. Sasa alikuja hapa kwako wewe kulalamika ni nani?
Kuna mama Paradiso amekuja hapa, mama Mkombozi amekuja hapa, mama Hasani yule wa pale jirani yako amekuja na yeye hapa.
Tasha, ila mama akijua tutapewa adhabu.
Ah, Kiara, tuliza nafsi yako.
Hapana, tusichukue uamuzi huo.
Wewe bado hujui Kiara.
Huo ni usaliti Tasha.
Wamekuja hapa wakaja kusema kuhusu hayo maneno, Ya kuhusu wanakudai hela yao na hutaki kuwalipa hela yao. Na mimi ninavyokujua kijana, wewe ni kijana mzuri sana katika mtaa huu wetu. Haukuwa na matatizo na watu, kwa nini unakuwa hivyo?
Mimi nakubali kweli nadaiwa.
Ndio.
Lakini sikutegemea kama watakuja kwako hapa. Kwa sababu mimi tulikubaliana nitawalipa kidogo kidogo. Ila kwa bahati mbaya mimi sasa hivi mamangu anaumwa. Kwa mambo yameingiliana hapa kati, ndio maana madeni yamekuwa yameniandama. Lakini nitawalipa. Sasa mbona kama washafungua kesi?
Sasa sikiliza, fanya nguvu zako zote uende ukaonane nao.
Hapa kuna nini? Mbona mzozo? Sitaki kelele, kila mmoja akafanya majukumu yake.
Ukishaongea nao, sawa, lile litakayodili sasa, mimi nitajua jinsi ya kuongea nao, kisha nitakwambia kile nitakachoongea nao. Sawa kijana wangu?
Sawa, naomba ruksa niende.
Haya, nenda salama. Lakini kijana huyu anakuwa mtu mzuri sana. Kwa nini haya matatizo yanampata hivi? Hawa na wengine ni wakorofi katika hawa mama wanayekuja kuja hapa. Kazi nimeshapewa mimi mjumbe, sasa nitafanyaje?
Kinondo, mimi nimechoka kiukweli.
Nimechoka.
Nimechoka Kinondo. Nimechoka maisha kujihudumia mimi mwenyewe. Kula yako, kuvaa kwako, maisha yako yote niyajue mimi. Natamani hata siku moja na wewe Kinondo unitoe out kama wanawake wengine. Eh? Unipeleke saluni, unipeleke shopping, kabadilishe nguo, unitoe out, lakini kwangu hakuna, ni mimi ndo na play part yako wewe. Nimechoka Kinondo.
Mesha, unajua nini mpenzi wangu? Mimi ni kama mkulima. Nalima shamba, napanda mbegu bila hata kuongea na mvua. Ila naamini ipo siku ile mbegu itaota na nitapata matunda. Kwa hiyo Nisha, kuwa mvumilivu na mtu, ipo siku utafurahi. Na unayohitaji yote utayapata kwa wakati.
Kwa hiyo uvumilivu huo unausemea wewe mpaka mvi zitutoke kichwani, si ndio? Kinondo, mimi kwanza niambie, wewe kazi yako ni ipi? Maana sikuelewi. Unakuja na maroba muda mwingine, yaani sikuelewi Kinondo.
Kazi yangu mimi sina kazi maalum, kama ninavyokuambia kila siku. Mimi kazi yangu ni mishemishe tu. Nisikie. Mimi kazi yangu naunga na hapa na pale. Sina kazi maalum. Lakini si nikipata kazi maalum utafurahi. Sasa liko wapi kwani?
Nimechoka Kinondo. Ni kweli nakupenda. Na kitandani upo vizuri sana. Ila tunapoelekea nitavaa shela, mimi nitavaa kanzu.
Sikujua kwamba mimi nitafika huku, nilipata majaribu yaliyonisibu. Sikujua kwamba mimi.
Nyie hivi mnajua majini ya ukoo wa Jabali wanaitafuta hii pete? Naomba msimsikilize mtu yoyote kuhusu hii pete.
Mimi siwezi kuwa msaliti.
Mbona watu wengi wanasema ukweli kuhusu hiyo pete? Hapana, lazima tuwe waaminifu kuilinda hii pete.